Ya suala la sukari nafikiri limechukua sura mpya kuanzia mwishoni mwa mwezi wa 4 ambapo wafanyabiashara wengi walipandisha bei za sukari, lakini sisi tulizungumza kwenye vyombo vya habari kwamba sukari haijapanda bei. Sisi kama wazalishaji hatujapandisha bei, ni wafanyabiashara wameamua kuchukua fursa hii kupandisha bei ili kujipatia kipato zaidi. Lakini tunashukuru Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Kilimo zilichukulia hii swala kwa ukaribu zaidi na wakafuatilia na hatimaye wakatoa bei elekezi. Sasa ukweli ni kwamba viwanda havijapandisha bei ya sukari, na kipindi hiki ni kile kipindi ambacho viwanda vinaingiza sukari ya nje ili iweze kuziba lile pengo ambalo kila mwaka linakuwepo la sukari nchini. Kwa hiyo hivi ninavyoongea, sukari ya nje imeanza kuingia kwa wingi. Mwishoni mwa mwezi wa 4 tuliingiza sukari sisi Kilombero Sugar na tukaigawa katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Mtwara, Lindi, na wiki ijayo kuna sukari nyingi ambayo itaingia pia kwenye soko na tunategemea kuigawa katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu. Kwa hiyo watu waondoe taharuki, sukari itapatikana na watu wataipata kwa bei nzuri. Nadhani serikali imejitoa muhanga kushughulikia swala la bei. Sisi kazi yetu kama wazalishaji ni kuhakikisha sukari inaingia nchini na kuwafikia Watanzania. Kwa hiyo watu watulie, sukari inaendelea kuja. Wazalishaji ile mkono wetu unaishia pale ambapo tunamfikishia sukari mteja wa jumla. Alafu kuanzia pale sasa ni swala la kibiashara, na ndio maana Wizara ya Biashara yenyewe na Viwanda imeingilia kati, kwa sababu hapo sasa ndipo wizara inapokuwa inafanya kazi yake. Kwa hiyo tunaiachia wizara. Nadhani waziri kila siku yuko sokoni sasa hivi tunamuona na anapambana na hili swala na wizara yake nzima. Bodi ya sukari SBT wako sokoni tunawaona, Wizara ya Kilimo tunaiona. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kazi sasa ambayo wao wanaifanya. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tumeileta sukari mpaka nchini, tumeiuza kwa wateja wote wa jumla na wao waipeleke kwa wateja wadogo wadogo na kwa mlaji wa mwisho. Ya leo ni makabidhiano ya ethanol au kilevi au kileo kwa lugha rahisi, ambacho kinatumika kutengeneza vitakasa mikono, yani sanitizers. Mwezi Machi tarehe 25, Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Innocent Bashungwa aliitisha kikao cha sisi wazalishaji wa ethanol mjini Dodoma, na akatoa ombi la serikali kwamba tuna ugonjwa huu wa corona na tunaomba sisi tuingize nguvu zetu kusaidia. Na Kilombero Sugar, kwa sababu ndio wazalishaji wakubwa wa sukari Tanzania, vile vile tuna kiwanda cha kuzalisha ethanol, tukatoa lita 30,000 za ethanol bure kwa serikali ili serikali iweze kuzalisha vitakasa mikono na kuvigawa kwa Watanzania kwa urahisi na kwa bei iliyo nafuu. Kwa hiyo wenzetu wa kampuni ya Consumer Choice, kwa sababu wako kwenye viwanda, wao waliomba pia kuisaidia serikali. Sasa wakasomba ile ethanol yote kutoka kiwandani Kilombero mpaka hapa Dar es Salaam, lakini pia wakaenda hatua moja zaidi, wakaanza kutengeneza vitakasa mikono kwa ajili ya serikali. Kwa hiyo leo tulikuwa tunakabidhi vitakasa mikono na ethanol kwa ajili ya serikali.